Ndani ya studio tuko na mgeni wetu, na mgeni wetu sio mwingine, sio mgeni sana hapa ndani ya studio. Tumewahi kuwa naye before. Sawa sawa, tulikuwa tunazungumzia masuala mengine tofauti kwa minajili tofauti, lakini leo amekuja kwa hisani ya saratani kwa watoto. Huu mwezi ni mwezi ambao tunasherehekea ama tunapeana awareness kwa saratani ambazo zinahusiana na watoto wetu, na sio mwingine ni Dr. Bokole Mwalimu ambaye ni clinical officer wa pale oncology department pale Kilifi County Hospital ama Kilifi County Referral Hospital.
Naam.
Karibu sana
Asante sana.
Daktari. Mwanzo hata kabla tujaanza, hongera sana.
Asante.
Unajua kujitolea kuja hapa si rahisi, hasa kama uko hapa county.
Naam.
Kwanza Anita, hata kabla uanze kuuliza swali na moja, siku ya leo ni siku ya kutoa awareness kuhusu mambo ya saratani. Hii siku iko kila mwaka ama huwa manake haijagusiwa gusiwa?
Ni mwezi mzima bibi, yaani kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 mpaka tarehe 30 mwezi wa 9 ni mazungumzo kuhusiana na saratani kwa watoto.
Kwa hivyo ni jambo la muhimu kwa kila Mkenya kujua ya kwamba siku kuanzia kama leo kila mtu apate ule elimu.
Ufahamu.
Watu wajua Valentine, wajua Christmas, wajua kila kitu, lakini hii siku hii ni muhimu. Twende nalo bibi.
Daktari karibu.
Asante sana.
Naomba tuanze. Ukisema saratani kwa watoto unamaanisha nini? Ama childhood cancers?
Childhood cancers tunamaanisha saratani ambayo inapata mtoto toka wakati amezaliwa hadi amefikia umri wa miaka 18. Ile tunamuita mtoto.
Yule unamuita mtoto.
Naam.
Saratani gani ambayo iko common sana kwa hawa watoto?
Kwa hawa watoto saratani sana ambayo iko common ni ile inaitwa leukemia.
Okay.
Yes, saratani ya damu.
Hiyo ndo gani?
Ile ni saratani ya damu.
Okay.
Naam.
Yaani ni damu kwamba inaisha ama ni damu inaliwa ama ni what happens?
Ni kwamba hii damu ya binadamu pale mahali inatengenezwa, labda before mtoto kuzaliwa damu hutengenezwa kwa yolk sac, katengenezwa kwa maini, lakini unapozaliwa sasa, unapokuwa umeshazaliwa, damu inatoka kwa bone marrow.
Okay.
Katikati ya mfupa kuko na kitu tunaita bone marrow, pale ndio damu huwa inatengenezwa.
Akizaliwa mama ako nayo ndo akampatia mtoto ama ni ameipata yeye mwenyewe tumboni?
Hajazaliwa na saratani mtoto, lakini kwa sababu ya kuwa anakuwa na anaongezeka kiumri, basi cells huwa zinaongezeka zenyewe. Sasa vile cells za
Cells za kansa, za saratani.
Za kawaida.
mwili kawaida. Cells za mwili kawaida. Sasa kuwa kunakuwa na mapungufu, kunakuwa na hali ambazo ni za mabadiliko. Cells zinakuwa kwa njia ambayo si ya kawaida.
Okay.
Zile cells za damu zinaanza kuongezeka kwa kasi zaidi. Na hazijafika maturation. Cell inafaa ichukue muda fulani ndio ifike maturity, lakini hizi hazifiki maturity na zinatolewa kwa bone marrow, zinaletwa kwa system, zinawekwa kwa mwili zikiwa ni immature blood cells. Ndio sasa tunaita ni kansa ya damu, leukemia.
Anita, hapo hapo kwanza daktari, pongezi, unatupatia elimu.
Okay.
Sijawahi gundua kumbe bone marrow ndo hutengeza damu. Sitojua ni moyo. Mi najua moyo ndo wenye kupeleka damu.
Moyo unapiga, unasukuma damu, ndo unatengeneza damu.
Ama unatengeneza damu.
Sasa kwa hivyo hiyo ni elimu kwa mkazi wa Kilifi ajue.
Ni vizuri.
Ushasikia? Na hii kansa wengi kwa watoto wakipatwa na magonjwa kama haya wanasema washikwa na mwazulu, mara huo mtoto huyu androba.
Amerogwa.
Ushasikia? Wengi huenda kuoga na mavuo. Kwa hivyo ni it's combination of the weeds and the majanis.
Mavuo nini baba?
So vurugwa vurugwa this side. Then unaoshwa mtoto.
Ah, okay.
Akitoka hapa mtoto anuka mbolea. Ushasikia?
We bibi.
Haya.
Alivyo daktari ulivyoelezea kwanza, it's as if kuna saratani ya watoto, kuna saratani mbalimbali za watoto.
Naam. Ziko nyingi saratani za watoto.
Yes.
Tofauti tofauti.
Oh.
Ameuliza tu ile ambayo iko common zaidi, tumeongea kuhusu leukemia.
Common.
Lakini watoto
Okay.
Okay, so
watapata wako na lymphomas, ile inashika mtoki, tunaita mtoki, lymph nodes ama the lymphatic system, zinaitwa lymphomas.
Kiswahili mwa daktari, pole pole. Kiswahili.
hii yenye huwa inameanga hapa ni nini?
Goita.
Tezi.
Kwa watoto.
Kuna watoto wengine unaweza ukaona wamemea hapa mpaka inakuwa na kidonda.
Hizo lymph nodes, hizo ndio zinaitwa mtoki, lymph nodes. So
Mtoke hapa kwa shingo mpaka kwa shingo. Wa? Ehe.
sasa ikiwa ni
Ajazi mkiona mwana ana fura tavu mwanze kwamba nikola mwana mba ana malungwe amenuhungwe.
Matoke kako. Malungwi yale ya kufura huku. Malungwi.
Anachomwa na sufuria moto hivi tu inarudi. Haya, tuendelee daktari.
Sasa hiyo si hiyo si kansa sasa hiyo.
Tuendelee daktari, tuendelee daktari. Naam.
Sasa zile ambazo ziko kwa sana, tunaongea kuhusu leukemias, tunaongea kuhusu lymphomas, tunaongea kuhusu brain tumors, saratani kwa ubongo, brain tumors ziko hali ya juu sana. Tunaongea kuhusu retinoblastoma, ile saratani ya jicho.
Hai.
Ile sehemu inakusaidia kuona inaweza pata saratani. Na hata kwenye kitabu kile cha mama cha kuendea clinic huwa imewekwa katika page moja pale ndani check up.
Ile check up.
Yes. Mtoto anapozaliwa tu, mara ya kwanza mtoto daktari amempokea mtoto amezaliwa, anafaa kuchunguza saratani ya jicho, retinoblastoma.
So jamani,
Anaichunguzaje? Anaipima ama anaiangalia tu?
Anaiangalia tu kwa jicho.
Ni kitu ambacho kinaweza onekana.
Ni kitu ambacho unaweza ona.
okay.
Ewe.
So hii kasumba daktari kwamba saratani inakamata na kuwashika watu kutoka age fulani inafaa kusahaulika kabisa.
Inafaa kusahaulika kabisa.
How dangerous is it? Kwamba tu bado mimi Maro nipo pale mtaani na hilo wazo kwamba mtoto hawezi pata saratani, kijana mdogo hawezi pata saratani,
Saratani ni ya wazee.
Saratani inashika umri wote, mtu wa umri wote. Tumesema kuanzia mtoto akizaliwa anaweza pata saratani. Tumeona kwamba statistics, hizi takwimu, zaidi ya watoto 400,000 globally, dunia mzima wanapata saratani kila mwaka. Na hapa kwetu Kenya tunaongea visa zaidi ya 3,000
Every year watoto.
every year watapata saratani.
Rate iko juu.
Sana sana.
Is there a vaccine yenye mzazi anaweza kadungwa wakati ako na ujauzito, ama dawa ambazo mzazi anaweza kukula wakati ako mjamzito to prevent such occurrences?
Kwa sasa hivi hakuna moja kwa moja chanjo ambayo tunaweza mpa mama ili kukinga mtoto kupata saratani.
Okay.
Na kama tulivyotangulia kusema hapo awali ni kwamba saratani ya watoto ama saratani kwa ujumla hakuna kiini moja kwa moja ambayo tutasema hii ndio inasababisha saratani. Zile tuko nazo ni risk factors ama predisposing factors. Tukiongea mambo ya genetics, na kama kuko na mabadiliko, kuko na gene mutation, a lot of gene mutation kwa watoto ambayo inafanya wako na high chance ya kupata cancers. Ama family history, baba alipata saratani, mama alipata saratani, ama mama aliugua saratani na akakuwa mjamzito wakati akitumia dawa za kansa.
Hiyo inaweza kumexpose mtoto.
Hiyo inaweza ku pre-expose yule mtoto mwenye atazaliwa, kwa sababu mama alikuwa anatumia
Dawa.
Zina.
zile dawa ama alikuwa anapitia ile hali ya kuchomwa radiation. Sasa inamweka at risk ya kuwa mtoto mwenye atajifungua anaweza pata saratani pia. Ama exposure to radiations, hizi picha za mara kwa mara unaona mtu anapigwa x-ray films zaidi ya ile kale ya required number.
Required numbers.
Sasa inakuwa inakuexpose, unakuwa at risk ya kupata saratani.
Daktari, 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 pole pole.
Hey, daktari pole pole.
Ona, daktari, pole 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 pole.
Daktari, mbona unatutishia maisha leo?
So hizi picha ukikuwa overexposed kwa radiation.
Ukiwa overexposed to radiation, it's a risk factor.
Ah, si hizi wewe, ni kule kwa hapana.
Huh? Kamera, film. Oh, sio hizi. Ah! Huh? Kuna wengine hapa kamera kila siku January to January. So hizi ziko sawa.
Hizi ziko sawa.
Oh, ah.
Msikilizaji, ndani ya studio tunazungumzia kuhusu saratani kwa watoto. Kama uko na swali lolote, unaweza ukapiga simu ukaliuliza swali. Daktari, dalili gani ambazo mzazi anafaa kuziangalia wakati mtoto ndo amezaliwa, na ni vipi anaweza kapata manake the biggest problem ni diagnosis, late diagnosis.
Naam. Late diagnosis.
Dalili hapo kwa dalili bibi hapo. Kiona mtoto apenda kulialia ovyo ovyo akiomba omba pesa.
Ati akiombaomba pesa.
We bibi, wewe sio daktari. Dalili hizo ameuliza swali mzuri.
Dalili gani wazazi wanafaa kuziangalia?
Naam, na niwafahamishe kwamba hakuna dalili ya moja kwa moja ambayo hii itakuwa inaashiria saratani.
Kwa hivyo hizi dalili za saratani, mwanzo tuseme saratani ya damu kwa sababu hiyo ndio ambayo zaidi iko kwa wingi. Ni kwamba mtoto wenye saratani ya damu wakati ikianza, dalili zake zinakuja kama dalili za infectious disease, kama haya magonjwa ya kawaida.
Okay.
Atakuwa na mwili unakuwa na joto, ile tunaita homa. Mtoto anakuja ako na homa, ako na mafua, flu, anaweza kuwa ako na anasikia viungo vinamuuma. Mara nyingi sana watatibiwa malaria ama atibiwe flu, atibiwe atambua ni infection.
So anapokea matibabu yasiyo kwa ugonjwa ambao haupo, ni ugonjwa tofauti.
Yes, yes. Ugonjwa tofauti.
So misdiagnosis.
Noma sana.
Misdiagnosis, yes. Kwa hivyo
Na hakuna dalili mtu anaweza angalia juu hii. Unajua sasa hapo unatuogopesha tena daktari.
no, zile dalili ile ambacho labda nifahamishe wale wafanyikazi wa afya ambao wanafanya kwa vituo hospitali, kwa sababu pia nao hii elimu inafaa pia iwafikie. Kwa sababu sio cancer specialist tuko kidogo, wenye wako kule nyanjani, wenye wako kule kwa zahanati, wenye wako kule bado labda information kama hii pia watakuwa wanaikosa pia. Kwa hivyo ile hamasa ambayo tunapeana kwao kwa healthcare workers ni kuwa pia healthcare worker anafaa kuwa na high index of suspicion. Yaani anapoona mgonjwa, mtoto amefika hospitali na ameletwa tu akiwa ni homa peke yake ama ako na kisunzi, basi asifikirie malaria peke yake, ama asifikirie labda ni minyoo peke yake ndio inamfanya tumbo imefura. Anaweza kuwa ni saratani. Naam. Kwa hivyo hamasa ni kwa mama ambaye yuko nyumbani na daktari ambaye ako pale
Kwenye clinic.
kwenye clinic, kuwa anapohudumia mtoto basi moja kwa moja pia akili kuwa inaweza kuwa saratani. Maana mara nyingi sana wagonjwa wanaenda hospitali, wote tunasema late diagnosis, lakini sio kuwa eti mtoto alichelewa kufika hospitali.
Alienda hospitali.
Alienda hospitali wakati uliofaa, lakini mwenye alimpata akimhudumia akakosa ule ufahamu kuwa anaweza kuwa na saratani.
Sasa kama hizi changamoto zote ziko hivi, kuweza kuchungulia ugonjwa tunaukosa, tuna assume ni kichwa kinauma, kumbe ni saratani. Kwa mzazi kama mimi ambao nipo pale nyumbani ambapo nakusikiliza sasa hivi ndani ya Coco FM, naweza fanya nini kujiepusha na hii process mzima? What do I need to do? Ni nini nifanye nini nisipate mtoto wangu asipate saratani?
Usimwoshe ovyo ovyo. Asubuhi amosha, mchana. Oh, pole pole.
Bibi.
Oh, kosha mtoto saa nyingine pia kuna haya basi endelea.
Bibi akija huwa yuanuka jasho, kumbe ni kwa sababu ya kuogopa maji.
Naam.
Mwanzo kama vile bibi anavyosema, kuosha mtoto mara nyingi sana saratani ya figo tunaita Wilms tumor ama nephroblastoma imepatikana wakati mwingi sana mzazi akiosha mtoto.
Asa daktari.
Nakumwacha. Umendharau.
Bibi njoo keti, bibi njoo keti.
Umendharau, umendharau, umendharau.
Bibi njoo keti.
I was informed.
Bibi. Yes, bibi keti pole. Na I'm sorry. Keti bibi, keti bibi.
Unajua tulikuwa tunamkosoa daktari atuangalie.
Tukuliaje?
Yasema ngoja sasa. Ngoja sasa niwamwagie ili nidude. What do you mean kwa sababu ya kuosha mtoto?
Mara nyingi
Is it the soap that we use ama ni maji ni mabaya ama ni nini?
saratani ile tunaita Wilms ama nephroblastoma ama saratani ya figo kwa watoto zaidi sana itapatikana mtoto kati ya umri ya miaka 3 hadi miaka 5. Statistics zimeonyesha hivyo. Na huyu ni mtoto ambaye ni mchangamfu, mtoto ambaye anacheza, lakini kwa sababu ni uvimbe ambao uko kwa tumbo, mtoto anaweza kosa kujieleza kuwa anasikia kuko na uvimbe na anafuata shughuli zake na anacheza. Sasa mara nyingi mzazi anaenda wakati akiosha mtoto, akisafisha mtoto, anapata kuko na kitu kigumu, kuko na uvimbe kwa tumbo ambao sio wa kawaida.
Oh, sio eti inasababishwa.
Sio sababu. Sio sababu.
Oh.
Sio kwa inasababisha na kuosha, lakini identification.
Ngo. Bibi. Ngo.
Niko busy.
So mzazi anaweza akajua kwa kushika mtoto.
Mzazi, visa vingi vimeonyesha mzazi ameona, amegundua ile hali kupitia wakati anamuosha.
Anamuosha.
Maana ndio wakati anapata touch, kushika mtoto wake vizuri wakati anamuosha, ndio aone kuko na hali ambazo si za kawaida.
Can it be taken care of?
Yes. Hivi tunavyoongea tuko na msichana ako Kenyatta. Tulipata 2 weeks ago saratani ya figo.
Miaka 3 hivi msichana. Na baba tu ndio alikuwa anaosha mtoto ile siku. Sasa ile hali ya kuosha mtoto, akasikia hii hali si shwari. Mbona tumbo ya mtoto wangu on the right hand side ni kama kuko na ugumu? Na yule mzazi hakuchelewa. Maana alipouliza mama, mbona nasikia hali si sawa, sema labda ameshiba sana. Mama akamjibu hivyo, labda ni kushiba, ameshiba leo.
Eh?
Lakini yule mzazi hakuridhika, akaenda Mtwapa, akafanyiwa scanning. Mtwapa akasema tunaona kwa tumbo kuko na uvimbe, ila hatuwezi jua ni uvimbe wa namna gani, maana tumeona uvimbe mkubwa pale ndani. Na akaambiwa afanye CT scan. Akafika hospitali kuu referral, akafanya CT scan. After 2 days tukapata yule mtoto ako na dalili, ile figo yake imefura zaidi, yenye itakuwa ni saratani ya figo. Na akaletwa akafikishwa kwangu. So kuzungumza na mzazi, tukafanya communication. Saizi yako Kenyatta vile tunazungumza.
So anafanywa chemo ama anafanywa nini?
Yes, anafanyiwa chemo alafu afanyiwe surgery.
Na vile ni mtoto mdogo.
Yes.
Okay. Ulizia.
Unajua kuna mambo mengine, hebu
Ukisema kitu hapa mtasema oh, nyanya aingilia watu, lakini mkae mkijua ugonjwa.
So hatuwezi tukakwepa saratani
Saratani kwa watoto. Ya zile kama za watu wazima huwa tunaongea mambo ya screening. Screening ile uende kwa watoto tunaongea kuhusu early detection.
kwa watoto. Okay.
Early detection, early signs. Ni kitu gani unafaa kukiona basi ufike hospitali mapema. Na zile tumesema zile dalili moja kwa moja zile za kama ni mafua, kama ni kukohoa, homa, kimpeleka hospitali afanye ukaguzi wa zaidi.
unajua sasa hivi watu kuna watoto wengi. Unajua watoto wangapi wako na mafua? Unajua nimeshtua wazazi wangapi hapa nje?
Wapelekwe waende waangaliwe, wapelekwe hospitalini. Is it advisable kufanya CT scan hata kama wewe si mgonjwa?
Na it's not advisable.
Sasa wewe unaenda kufanya CT scan ya nini na wewe si mgonjwa?
Bado tumesema exposure to radiation.
Unasikia uvimbe unaingianga chini chini, chini kwa chini bila kutambulika. Wewe hujasikia hiyo?
No, but there are tests zenye huwa zinaweza zika reveal hata kama sio 100%, lakini kuna test ambazo they are not dangerous.
Yes, unaweza fanya test.
Mimi nimefanyiwa pale pap smear.
Na daktari gani huo?
Si daktari, si ni huyu hapa.
Oh, kwenda kutunguza kama uko na matatizo.
0104111000 ndo nambari zetu za simu. Hebu tuzungumze.
Anita Santuri, Joseph Marwa na Nyanya Rukia. All right, let's go. COCOASUBUHI upo.
Ni kila mtoto mwenye mafua anaweza kuwa na saratani ama ni baadhi ya cases? Hilo ni swali. Ngoja nichukue hii simu. Hello, COCOASUBUHI.
Hello,
Vipi?
poa, mambo?
Freshi
Poa fiti.
kabisa, tutashukuru Mungu.
Daktari uko poa?
Niko poa kabisa.
Sister Paris,
Karibu.
mi nauliza, daktari amesema kuwa hakuna signs zenye, hakuna chanjo ambayo inaweza ikakinga kwa mfano mtu ni mjamzito kukinga ule mtoto pale ndani. Sasa niulize, kwa nini hawa watu wagonjwa huu HIV AIDS, mtu akiwa mjamzito huwa kuna dawa ama kuna chanjo huwa inapeanwa kukinga ule mtoto pale ndani. Je, ni kwa nini upande wa saratani kusiwe na hiyo chanjo ambayo inaweza ikakinga mtoto anapozaliwa? Alafu namba 2, mimi niko na shida kwa dakika mbili. Niko na shida kama chini ya tumbo hivi kwa hiki kinena. Huwa niko na maumivu mengine makali sana on my right hand side. Huwa niko na maumivu mengine makali sana. Huwa na imekuwa ikinisumbua, lakini sasa inaenda inapotea, alafu baadaye inarudi. Inapotea, alafu baadaye inarudi. So siwezi jua kama nini juu sijaienda hosi kuangalia vipimo. So maybe daktari kama anaweza nisaidia aniambie kama ni nini, juu hiyo kitu imekuwa ikinisumbua kwa muda mrefu lakini sijaifanya.
Sister Paris.
Asante.
Sister Paris, unasikia uchungu kwa kinena na umekaa kwa nyumba?
Kinena ni
Ewe.
Abnormal of advisor. Tini ya kitovu. Una kitovu?
Ngonyeshe hapa hivi.
okay.
Nilikuwa mpaka umuonyeshe.
Sasa siwezi mueleze.
Akili yako asijua mwenyewe Anita.
Aya daktari.
Naam.
Sasa labda nianze ile nimeuliza maumivu chini ya kinena, sivyo? Mostly itakuwa ni infection.
Infection.
Most likely itakuwa ni infection. Otherwise ningemshauri afike hospitali, apime mkojo, anaweza fanya scanning ndio akajua tatizo haswa itakuwa ni nini.
Infection na nini daktari?
Hata nikuelezee, manake najua akili yako haiko.
Ameuliza infection yani. Unajua wewe tunaongea kuhusu masuala mazito mazito afu unaleta
Infection ni kama vile kuna baadhi ya kama kiini fulani kilichoingia katika mwili wako ambacho kina interfere na system ya hiyo sehemu kilichokalia. Ushasikia?
Daktari Rukia ameshaongea.
Ndio inaitwa infection. Maradhi haya kuambukizana pia ni infection. Maybe alivyosema daktari. Are you getting me?
Sawa kabisa.
Tamuelimisha mpaka Disemba huu.
Asante sana.
So ni lazima aende hospitali. You cannot self diagnose.
Ni vizuri aende hospitali.
Okay, naona kuna mtu anapiga simu hapa. Hello COCOASUBUHI.
Hello.
Vipi?
Poa, mwendeleaje hapo?
Tuko vizuri.
Salama.
Ehe.
Mimi nilikuwa naomba kuuliza huyo daktari hapo. Vipi kama mtoto umemzaa vizuri, macho yake ni mazuri, alafu baadaye je badilike yawe ile red kabisa, alafu yamechanganya na white white, huwa shida ni nini ama huwa ni dalili pia nazo?
Asante.
Mama Templa huyu toka Chumani.
Mama Templa anauliza.
Ile Mama Templa anauliza ni kwa sana zaidi itakuwa ni allergy.
Allergy.
Ile macho inabadilika inakuwa red. Mostly inakuwa ni allergy. Ile saratani ya jicho basi huwa inakuwa white ndani ya jicho.
White ndani ya jicho.
Yes, ndani ya jicho.
Hii sehemu kone nyeusi badala kwa nyeusi.
Hii sehemu Unaangalia unajiona pale, ukimwangalia mwenzako utajiona pale ndani.
Kakio hivi.
Mboni pale ndani. Pale sasa inakuwa white. So inaitwa white reflex.
Inaweza tibika.
Okay. Inafanyiwa operation. Jicho inatolewa na kuosha tibi.
What do you mean? Atakuwa haoni kabisa. Atakuwa anaona na jicho moja.
Jicho imetolewa Anita.
Hata kama la ng'ombe laweza ka transplant the egg. Oh.
Anita. Alafu unajua imebidi nimebeba redio kwa kazi.
Ehe.
Alafu kuna venye pia nikiingia kwa hedhi, ama ule wakati wangu wa hedhi huwa napata maumivu makali sana. Sasa maybe nimuulize daktari hiyo kuumwa na tumbo chini ya tumbo kwa kinena, na nikiingia kwa period huwa naumwa yani ile vibaya, nashinda kuumwa like the whole day, naumwa mpaka siwezi. Sasa nimuulize, kando na hii kuumwa wakati wa period, kuna hii kuumwa kwa chini ya tumbo. Je, hii inaweza kuwa ni, haiwezi kuwa ni sign moja ya cancer ama ni hiyo infection yenye alikuwa anasema? Kwa sababu sijaenda hospitali, lakini pia sometimes huwa niko na hiyo wasiwasi, inaweza kuwa ni hiyo alafu sijaenda.
Sister Paris. Sister Paris.
Yes?
Unajua hapa KCH hapa. Unajua kupimwa hivyo vitu vingine ni pesa kidogo sana. Sasa unamwona kinena alafu unakaa nyumbani kwa sababu gani?
Na lumane kinena na kunena. Babu huyo. Haya. Nafikiri daktari
Hata mwenyewe vyamchekesha.
Angalia.
No, she's concerned by the way. She's concerned. She's worried.
Daktari utakwenda kumjibu swali hilo kwanza. Na mimi kama mtu mzima pia ni mkunga. Ushasikia?
Bibi, naomba basi tupate gulio alafu ndio tuambie na ukunga wako.
Kidogo kwanza. Kuna madhara ya mwanamke mjamzito hastahili kufanya. Nafikiri daktari atanielezea baadaye kama kwa makosa.
Kama gani?
Mjamzito.
Kama gani?
Mwanamke mjamzito huruhusiwi kuangalia TV kila mara. Huwa una affect mtoto, ndo akitoka saa nyingine macho wamekundu. Ushasikia?
Je, daktari ya kushangaa.
Au la pili, ukiwa na bwana avuta mashada, kijokeza mtoto macho pia nakuwa because of weed.
red
Hapo huambia wajawazito waepuke sana. Lakini haya mengine ya kimatibabu daktari yuko hapa, atakuwa anatuelimisha.
Naomba wa saa 3 popote pale ulipo karibu. Mimi naitwa Anita Santuri.
Msema kweli Worried Man Joseph Marwa, ukipenda Kamanda Langle J.
Ndani ya studio tuko na Dr. Bokole mwalimu ambaye tunazungumzia kuhusu saratani kwa watoto.
Mbona nimesema worried man ukaanza ukaniangalia vibaya?
Why you worried?
Please,
Hebu advise nanio Sister Paris mwenye amesema
Sister Paris.
Naam.
anaumwa na kinena.
Sister Paris ningemu advise labda akuje referral kama ako karibu, akuje County Hospital, tutamfanyia mapimo, tutamfanyia scanning na atapata kusaidika, at least apate the right information. Yeah.
Sister Paris kuja kuja.
Kuna mtu ameniulizia hapo, au wenye wana the ladies hao, kwa hiyo miezi yao wanakimbia muda mrefu na wanatoa nani mingi sana. Is it cancerous?
No. Hiyo si moja kwa moja kuwa itaashiria kuwa ni cancer. Kuko na hao wana deal na gyno, wale daktari wa kina mama, yeah, daktari wa tumbo, daktari wa
Yeah, daktari wa tumbo.
So wasiwe na wasiwasi.
kina mama, wasikuwe na wasiwasi. Kuko na mambo mengi ambayo huu mwili unaendelea, so
Okay. Oh.
Okay.
si lazima ikiwa hivyo tayari itakuwa ni ya saratani.
Cancer. Okay.
Umezungumzia late diagnosis na misdiagnosis as part of challenges zenye watoto wanapitia wakati ikija kwa saratani kwa watoto.
Naam.
Kuna changamoto zingine ambazo wanapitia?
Financial challenges bado ni changamoto in terms kwa wale ambao tayari washakuwa diagnosed, then wanakuwa na changamoto kwa sababu matibabu ya saratani ya watoto tuseme ni kwamba hapa kama referral hospital hatujaanza kupeana matibabu ya saratani kwa ujumla, lakini wale ambao wanapatikana wakiwa kwa umri wa juu, adults cancers, tunatuma Mombasa na wanapata matibabu at Coast General. But watoto, yule daktari anatibu saratani kwa watoto, pediatrician, hemato-oncologist, hata Coast General hatuna kwa sasa.
So cost hakuna
Coast hakuna.
mpaka Nairobi
Mpaka Nairobi ama Eldoret, Moi,
So ni wachache.
wako kidogo sana.
Okay. Does that limit the number of centers, management centers ambazo zinafaa kushughulikia watoto?
Yeah, kama ukienda ukiwa Eldoret utapata iko ward iko full ile ya watoto wa saratani, wako kwa ward moja inaitwa.
wamejaa.
Wamejaa, wako wengi. Alafu ukiwa Eldoret unajua wale wanapokea all the way from the whole of East Africa, kutoka Tanzania, Uganda, yes, wanakuja Eldoret.
Uganda, Tanzania,
Sasa ukiwa Nairobi sasa inapokea Eastern Central Africa, utakuja Nairobi.
East and Central.
Wanakuja Nairobi kupata matibabu.
Kumaanisha kwamba hizi the neighboring country pia nao wana uhaba pia.
Sisi tuko vizuri Kenya kwa matibabu.
Kwa matibabu.
Yeah, we are overwhelmed, but tuna our catchment is beyond our borders. Yeah.
0104111000. Hebu tuzungumze leo kwa asubuhi.
Coco asubuhi, hamjambo nyote hapo?
Hatujambo, karibu sana.
Asante sana. Bwana daktari,
Naam.
kuna hii kudiagnose about prostate cancer.
Naam.
Nasikia kwamba ni lazima mtu atiwe kidole ndio yule daktari aweze kudiagnose. Je, hakuna njia ingine? Njia ni hiyo hiyo tu peke yake?
Ile yenye labda useme kuwekwa kidole ni part of examination, ni part ya uchunguzi, lakini si diagnostic.
Naam.
Haizi weka kidole daktari na akakwambia uko na kansa.
Okay.
Kile akiweka kidole atakwambia kuko na dalili.
Okay.
Prostate yako, prostate inaangaliwa kupitia hicho kidole. Sasa anapoweka kidole anajaribu kuangalia prostate yako imefura ama iko hali ya kawaida, na endapo imefura iko rough ama iko smooth.
Okay.
Kuko na mambo mengi watu tunaangalia. Kwa hivyo kidole itanisaidia kuniambia hali yako ya prostate.
Okay. Okay.
Naam.
Asante daktari.
Daktari, huoni hii inazuia wanaume wengi kuweza kwenda for examination, bro?
Umesikia mara mpaka sasa.
Nini sasa? Nini bana?
Mpaka sauti imeshuka.
We. Daktari, challenge.
Naam. Yeah, it's a challenge na accept kuwa ni challenge sana, maana mara nyingi tukipata digital exam ama kile kidole kupitisha kidole kwa mbaba huwa inakuwa vigumu sana. Na mara nyingi nimekuwa nikifanya hiyo activity kwa where there's an indication. Unajua si kila mtu anakuja hospitali wewe unamwambia mzee toa suruali tuweke kidole.
Tutakosana na wengi na wengi hawatarudi. Lakini yule ambaye moja kwa moja ameashiria kuwa labda mkojo umekwama, haizi pata, amekuwa na shida ya mkojo for some time, basi it's advisable au atafanya digital rectal examination.
Hiyo examination.
Daktari, hakuna mbinu nyingine kabisa?
Mara nyingi
Hamjafanya utafiti kutafuta mbinu nyingine?
Wakikuja hospitali utafanya scanning. Atakuwa na majibu, labda ni amepima mkojo, na ufanye scanning, na ufanye PSA levels. Unajua ile ndio vipimo ambavyo tunafanya. Tunaangalia PSA iko juu, ufanye scanning, basi moja kwa moja hautakosa kupitia ile njia, lazima uangalie,
Uone kama kumefura ama nini.
Kama kumefura.
Now, kama hii treatment ni expensive, is the government paying for some services kupitia labda SHA?
Yes. SHA inachukua nafasi kubwa sana, maana kama yule ambaye saizi tayari ameenda Kenyatta, babake yule msichana wa Jaribuni, ni kwamba SHA imemsaidia sehemu kubwa kupata matibabu. Ashaanza matibabu na anaendelea na matibabu.
Okay.
Naam.
Wazazi wengi, pole, wazazi wengi wanapendekeza kutoa watoto wao nje ya taifa kwa ajili ya kupata matibabu ya kansa. Leo hii ungewazungumzia namna gani?
Cases nyingi ambazo nimeona wakienda nje, tuseme zile cases za leukemia, ni kwamba mara nyingi sana utapata bone marrow. The part of treatment tunaita bone marrow transplant.
Transplant.
Yes, stem cell transplant. Ile service hapa kwetu, hizi hospitali za umma hazijaanza kufanya bone marrow transplant.
Okay.
Ndio maana wengi watakimbilia kwenda nje, maana private facilities ziko Kenya ambazo zinafanya bone marrow transplant, lakini gharama yake itakuwa juu zaidi.
Ni juu.
Kwa hivyo mwingine akaona ile vizuri, kwa sababu that's the definitive management ya leukemia, ya blood cancers. Fanye bone marrow transplant na yule mtu atakuwa shatibiwa moja kwa moja. Ndio kaona sasa wakienda nje, gharama itakuwa juu ya kusafiri labda, lakini gharama ya matibabu, treatment itakuwa cheaper as compared na hapa nyumbani.
Lakini the treatment
But you have what it takes. Tuna wataalamu, tuna madaktari mpo ambao mnaweza.
in private hospitals.
Yes, wako.
Okay.
Naomba wito wako kwa jamii, haswa kwa wazazi ambao wako na watoto wadogo ama wanatarajia kupata watoto, ikiwa ni mwezi ambao tunasherehekea ama tunaelimishana kuhusu masuala ya kansa kwa watoto, unawaambia nini?
Ujumbe kwa mzazi ambaye yuko pale nyumbani ananisikiza sasa hii ni kwamba saratani kwa watoto hakuna dalili ya moja kwa moja ambayo utasema hii ni ya kansa na hii si ya kansa. Kwa hivyo mara yote mtoto anapokuwa na matatizo ya kiafya, basi itakuwa vizuri amfikishe kituo cha afya ili afanyie uchunguzi zaidi.
Okay.
Yeah, huo ndio ujumbe.
Always watu wazazi wajitokeze, wafanye wa normalize kuweza kufika hospitalini.
Kufika hospitalini.
Hata Sister Peris pia we normalize kufika hospitalini ufanyiwe ukaguzi wa matibabu, ni vizuri zaidi kuliko kujitibu ukiwa nyumbani.
Kabisa.
Lakini bibi ameuliza, amesema statement fulani hapa, tukampuuzia. Mzazi akivuta bangi inawezekana kwamba anaweza akafanyia mtoto matatizo kama saratani.
Tuseme cigarette smoking as a risk factor. Sababu huo ukivuta ni active smoker. Yule mwenye anapokea moshi ni passive smoker.
Passive.
Sasa yule naye huwa ako na uzito, ni kama mwenye amevuta sigara. Sasa ile risk ni kuwa inaongezeka kwa sababu ya mtu ambaye amekuwa exposed na ule moshi wa sigara.
Okay.
So there's an increased risk kwa mtu ambaye, kwa nyumba ambayo unaishi na mtu ambaye anavuta sigara. Naam.
Are there organizations zenye zinasaidia in terms of kama mtoto amepatikana yuko na saratani?
Kwa hivyo mtu
Maanake nimeona Marekani wanasaidia sana. Kuna some organizations ambazo huwa zinasaidia watoto ambao wanapatikana na saratani ya utotoni. Do we have such organizations in Kenya?
Kama hapa Faraja wamekuwa wamekisaidia sana. There's an organization called Faraja. Nimeona sana kule Moi, Eldoret. Faraja imekuwa ikichukua nafasi kubwa sana, ama Ampath. Yes, pale Eldoret inachukua nafasi kubwa sana ya kusaidia watoto wakipatikana na matatizo ya saratani. Hivi tunavyoongea tuko na namba ya moja kwa moja, hotline number ya Kenyatta Referral na Eldoret na Kenyatta University.
Lakini mtu anaweza pitia pale hospitalini.
Ukipitia pale hospitalini, sisi kama hapa referral tunakupa linkage. Hiyo ni ya muhimu. Unajua ukipata mgonjwa na hajui aanzie wapi anatatizika zaidi. Lakini anapokuja hospitali ameonyesha kuko na dalili, basi sisi tunamuunganisha moja kwa moja. Tunaambia ukitoka hapa ukifika Kenyatta unapokelewa na so and so. Tunampa hadi namba ya mtu ambaye ataenda kumpokea Kenyatta ama ni Moi ama ni Eldoret. Ili akifika pale hakui na ule mzunguko. Unajua wengi pia aanze kuteseka tena.
Aanze kuteseka tena.
Patient navigation is very important in terms of management. Inatupunguzia ule wakati mgonjwa anachukua kitambo aanze kuonekana na daktari. So akifika kule moja kwa moja anapokelewa, kwa sababu information tayari tushaisukuma kupitia either ni email ama tumetuma kwa WhatsApp information ya mgonjwa. So mgonjwa akifika haanzi tena kuchukua siku upya tena kuanziwa kwa, so atakuwa anaendelea na process.
Upya tena.
Swali langu la mwisho Anita, kabla ya kuweza kuondoka, madhara ya kudumu ni kama gani kwa huyu mtoto ambaye anapokea matibabu ya kansa? Madhara yake ya kudumu ni kama yapi? Maanake tunamtibu ili apone. Je, kuna madhara kupitia yale matibabu?
Naam, kupitia ile matibabu moja kwa moja kuko na madhara, lakini kwa sababu tuna saizi tiba yetu, malengo yetu ni kuhakikisha tumemtoa kwa ile matatizo. Lakini kulingana na ile shida ambayo umemtibu ama ile kansa ambayo utakuwa umeshughulikia, kwa sababu tukiangalia kama kansa ya jicho vile tumesema retinoblastoma zenye ziko very common kwa watoto. Ukipata cases kama tuseme bilateral, umepata macho yote mawili yako na saratani, kwa hivyo inabidi macho yote mawili yatolewe. Sasa ushampa upofu ile mtoto, despite umemtibu, lakini umempatia upofu.
Lakini umempatia upofu.
Kwa hivyo kuna ile mapungufu ambayo yanaambatana moja kwa moja na upofu katika maisha yake. Na alafu kuna zile exposure to radiation, kwa sababu ukipata hiyo bado itahitaji labda undergo radiotherapy, achome. Kwa hivyo kuko na madhara yake in terms of development na nini, lazima zitamfuata moja kwa moja. Lakini our primary goal ni kuhakikisha ako free from the disease.
Okay.
Naam.
Why?
Tumeshukuru sana daktari kwa sababu ya muda. Labda la mwisho before we leave, for tupate habari la mwisho tukisherekea Cancer Month kwa watoto.
Next week nitakuwa nasafiri, nitakuwa naenda Nairobi.
Okay.
Hapa hatuna shughuli kama county ya kuadhimisha Cancer Awareness Month.
Yes.
So we have a conference pale Kenyatta National Hospital, Tuesday, Wednesday and Thursday, and then on Friday tutakuwa tuna commemorate Cancer Awareness Month. Tutakuwa na series of activity kule Nairobi. So mwenye ako Nairobi naweza akajitokeza pia Kenyatta National Hospital tutakuwa na hizo activities za screening, kuangalia watoto wao wenye wamezaliwa na all that na all health talk. Hizi zote tutafanya pale Kenyatta Nairobi.
Mbona Kilifi mnakuanga na hizo free cancer testing kwa watoto?
Kilifi hata hii activity yote bado tunaweza kufanyia
Nairobi.
Kwa sababu nyinyi hapa Kilifi hatuna uwezo wa kufanya the testings.
Nairobi hapa Kilifi. Si swala la uwezo bali ni tunaangalia vitu mingi kwa wakati mmoja. There are several activities involved na kuko na watu tofauti tofauti ambao wanahusika.
Okay.
Ndio maana imekuwa ideal at least to kwa ile kongamano mwanzo wanakuwa tujumuike pamoja.
Kwenda Nairobi. Mjumuike pamoja. Okay.
Okay.
Naam.
Why?
Asante sana jamani. Usikae na mtoto wako na vitu ambavyo huelewi na ukae tu naye nyumbani. Early diagnosis huwa inasaidia sana, sio kwa mtoto tu, hata kwa watu wazima. Kwa hivyo mzazi mwenzangu, tafadhali angalia mtoto wako vizuri, jipe muda kidogo. Ukiona kuna tatizo ambalo unaona sio sawa, tafadhali peleka mtoto hospitalini ili apate kupata matibabu na mapema.